Na moyo ukipona uje kwa Yesu, vitu vingine vinaanza kufuata. Mambo yaliyoharibika yanaanza kufuata. Wokovu ulioharibika unaanza kufuata. Matumaini yaliyopotea yanaanza kufuata. Moyo uliopona. Maandiko inasema palipo na hazina ya mtu, hapo ndipo roho ya huyo mtu iko. Kwa hivyo moyo wa mtu ukipona, hazina yake pia inapona. Mambo yake yanamrudi kwa upande wake. Mambo yaliyoharibika yanaanza kunyoroka. Na shida ambayo inakula watu ni mioyo ya watu ni mgonjwa. Mioyo ya watu inaugua. Ulikuwa na matumaini vile tulijifunza wakati ule. Matumaini hayo ulikuwa na matarajio, samahani. Matarajio hayo wakati ulikosa kupata kile ulikuwa unatarajia, moyo ukaugua. Maandiko inasema mtu anapokuwa na matarajio ya jambo na hilo jambo likose kutendeka kulingana na matarajio yake, eti moyo huugua. Na watu ambao wameugua mioyo, watu wagonjwa mioyo, ndio watu ambao wamejaa makanisani, wamejaa makampuni, wamejaa kila mahali, wamejaa kwa ndoa, lakini mioyo yao inaugua. Mioyo ya watu ni mgonjwa. Ndoa za uchungu zimefanya mioyo ina ugonjwa. Maisha ya ufukara, maisha ya mateso, mambo ambayo walitarajia na haikutimia imefanya watu wameugua mioyo. Mioyo ina uchungu. Ambia mtu moyo una uchungu. Ambia mtu moyo wako unaugua. Bwana asifiwe. Na moyo wa mtu usipopona, maana hiyo ndio mbinu ya shetani. Shetani huwa anataka mtu augue moyo, mtu akuwe mgonjwa. Mtu ambaye ni mgonjwa moyo hawezi akapeana moyo mgonjwa kwa Yesu. Biblia inasema wakati unapeana sadaka zako kwa Mungu, unahakikisha usimpee Mungu kitu mgonjwa. Usimpee Mungu kondoo kiwete. Usimpee Mungu mabaki ya pesa. Wewe umepata fedha zako, umeenda umefanya vitu zako, umemaliza, alafu ulitupa mabaki mashilingi mahali. Sasa ikifika Sunday ndio unaenda kutafuta mahali wewe unatupa mashilingi ulete sadaka. Hiyo unaletea Mungu ng'ombe mgonjwa. Ukileta vitu vigonjwa kwa Mungu hawezi kuvipokea. Hivyo ndivyo ilivyo moyo wa mwanadamu. Moyo ambao ni mgonjwa ukimletea Bwana hawezi kuupokea. Ndio maana watu wanaomba maombi isiyojibika. Watu wanafunga mifungo isiyo na majibu. Watu wanaokoka wokovu usio na matunda, kwa sababu wamepea Bwana mioyo migonjwa. Natangaza upone kwa jina la Yesu. I declare healing in Jesus' name. I declare cleansing of your soul now in Jesus' name. Hallelujah. Tukajifunza kuhusu vile mtu anatakiwa kupona kutokana na uchungu. Kutokana na ile pain, ile uchungu, ile vidonda unayo. Unajua kuna wakati mwingine una advise mtu alafu unamwambia, una shida gani? Anakuambia bwanangu amenitesa sana, roho yangu ina uchungu. Namwambia nataka kukusaidia hiyo ndoa ipone. Anakuambia siwezi rudi kwa hiyo ndoa. Namwambia basi usirudi kwa hiyo ndoa, lakini wacha tu moyo wako upone, upate peace. Anasema nitoe peace wapi? Nitoe peace wapi? Mtu ameniumiza, sirudi kwake, siwezi. Tumwombee apate mke mwingine. Hakuna. Utarudi? Sirudi. Utamsamehe? Siwezi kumsamehe. Yawa. Oh my gosh, unataka afanye aje? Ndio walikukosea. Wewe mwenyewe hutaki kupona. Leo unafaa kupona, na kama ni kumwacha umwache, kama ni kuacha waliokutesa uwaache, lakini wewe upone. Nasema wewe upone moyo, upeane moyo uliopona kwa Yesu.
Hallelujah. Unajua unaweza kuishi kwa mateso na ukasema nitafanya aje? Watu ambao wanaishi kwa uchungu ni watu ambao wameshikwa na vitu fulani. Wewe umeshikiliwa na kitu. Ulikuwa na matarajio, haikufanya kazi na sasa haijafanya kazi na haujapona na hujaiachilia na uko pale umeshikilia hivi na haifanyi kazi. Nani anajua kupe? Nani anajua kupe? Kupe tick. Inaitwa tick. Sio tick ya hivi. Ni tick ya ile ya mdudu yule anakunywa ng'ombe damu. Ukichinja ng'ombe, huyo mdudu huwa hatoroki. Hawezi achilia kuuma ng'ombe, akajua hii ni ngozi atafuta ng'ombe. Anabaki tu hapo. Sasa anashindwa tu, kwa nini sipati maji? Mbona sipati damu? Mpaka anakunywa. Mpaka unakuta siku nyingine amekaa kama chapati hapo. Alishashikana ngozi ya huku na huku ilishikana pa. Hakukuwa na damu kwa ngozi na hakujua. Akavuta, akavuta mpaka mwisho akakosa cha kuvuta. Mpaka akakonda mpaka. Kuna watu ambao wamekondeshwa na mambo ambayo wanang'ang'ania na haifanyi kazi na mioyo ni migonjwa. Moyo mgonjwa Yesu hata upokea. Hata ulie damu itoke kwa macho. Unajua sio kila kilio kinamfikia Mungu wa yao. Sio kila kilio kinamfikia Mungu. Unaweza kukua unalia na kumbe unalalamika tu. Kilio kama haifikii Mungu. It is not every emotion touches God. Not every emotion moves God. The only emotion that moves God is an emotion of the desire of the Holy Spirit. The only emotion of the desire of the love of God. The only emotion of identifying the love of God. That is the only emotion that moves God. Hallelujah. Praise Jesus. Tukasema point ya kwanza ni kutambua upendo wa Bwana kwa maisha yako. Hallelujah. Pesa zimekataa, lakini unagundua lakini aliyeumba pesa ananipenda. Mume amekukataa, lakini umegundua aliyeumba mume huyu amenipenda mimi Yesu. Afya imekataa, lakini Bwana mwenye afya amekupenda. Ukitambua upendo wa Bwana, roho yako inapona. Hallelujah. Hebu soma 1 John chapter 3 and verse 1. 1 John chapter 3 verse 1. Mwingine atafute Jeremiah 31:3. Chap chap.
Waraka wa kwanza wa Yohana 3:1, maandiko yanasema, tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu,
Yes. Ni upendo wa aina gani aliyotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu?
na ndivyo tulivyo.
Na ndivyo tulivyo.
Kwa sababu hii ulimwengu haututambui.
Haututambui.
Kwa kuwa
Sikia vile anasema, imetosha mtumishi. Ni pendo la aina gani ambalo ametupea Baba tuitwe wana wa Mungu? Na anasema na hivyo ndivyo tulivyo, sisi ni wana wa Mungu. Na kwa sababu ya hiyo ulimwengu hautupendi. Saa zingine ulimwengu unaweza kuwa ni fedha. Ulimwengu unaweza kuwa ni mume hajaokoka, mke hajaokoka. Ulimwengu unaweza kuwa ni ajira yako kazini. Ulimwengu unaweza kuwa ni mambo unayoyapenda ya maisha, ni afya. Hivi vitu vinakukataa, vinakukimbia, vinakataa kuenda na wewe. Unaviombea viingiane, vinakukataa. Lakini wakati vinakukataa, Mungu anasema anakupenda na wewe ni mtoto wake. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Praise Jesus. Bwana anasema ijapokuwa vimekataa, ijapokuwa ulimwengu umekataa, ijapokuwa vitu fulani vimekataa, lakini wewe tambua upendo nilio nao kwako. There are people who break into serious tears by discovering the love of God. Kugundua tu kwamba Bwana anakupenda. Tambua tu kwamba Bwana wa rehema huyu ananipenda. Yaani angalia, unajua upendo wa Bwana ni wa ajabu. Sikia nikwambie kitu. Sikia nikwambie kitu. Ukisoma Mathayo 28:20, maandiko inasema Ati na Yesu akawaambia, nitakuwa nanyi hadi mwisho wa dahari. Haijalishi kama mtaanguka, msimame tena. Huyu ni Yesu ambaye upendo wake kwa mwanadamu haupunguzwi hata na dhambi ya mwanadamu. Upendo wa Yesu juu ya mwanadamu haupunguzwi hata na kukosea kwa mwanadamu. Upendo wa Yesu juu ya mwanadamu haupunguzwi hata na udhaifu, hata na umaskini. Haipunguzwi hata na fedha za mwanadamu. Upendo wa Yesu kwa mwanadamu haubadiliki, haupungui. Anasema tumefanyika wana wa Mungu na anatupenda. Moyo unaougua kwa sababu ya vitu ya dunia, igundue Yesu anapenda moyo huo. Discover the love of God for you today and you start getting healed. Praise Jesus. Unajua shetani ameharibu watu kwa nini? Anaiba moyo wa mtu. Anaiba aje? Anakuuliza, Mungu anakupenda, mbona umelala njaa? So kulala njaa na kutopendwa na kupendwa. Unajua unaweza kuwa na bibi bwana anayekupenda lakini hana pesa. So utalala tu njaa. Kwani upendo wake atakushibisha? Upendo wa Bwana utafanya ushibe? Upendo wa Bwana juu yako utafanya ulipe school fees? Sasa anakupenda lakini hana pesa. Kwa hivyo Yesu akikupenda, kukosa kwako pesa hakuwezi punguza upendo wa Bwana. Kwa hivyo gundua leo upendo wa Yesu. Bishop, wewe hujui vile mambo inanipeleka. Najua. Lakini nakwambia hivi, anza kugundua kwamba Yesu anakupenda kuliko vitu ambavyo vimekukataa. Vitu vilivyokukataa havina upendo juu yako. Hata vikikukujia havitaponya roho yako. Mtu akigundua upendo wa Bwana, moyo unaanza kupona. Bwana asifiwe. Uliza jirani, unajua Yesu anakupenda kweli? Muulize na hiyo dhambi yako, unajua anakupenda? Muulize na hiyo dhambi yako, na hiyo kakiburi yako. Mwambie na hiyo kaujanja yako, na hiyo kakiburi yako, unajua Yesu anakupenda kweli? Muulize. Naona wengine wanaogopa kuuliza, anajiambia nitaambiaje mtu na hiyo kiburi yako na mimi ndio ninayo. Bwana asifiwe. Yesu, ukigundua upendo wa Yesu peke yake, moyo wako unaanza kupona, kidonda kinaanza kupona, ile bleeding inaisha. Bwana asifiwe. Nani alipata Jeremiah 31:3? Haya, point ya pili nilikuwa nafikiri mmejiandaa nayo.
Bwana alinitokea zamani akisema, naam, nimekupenda kwa upendo wa milele.
Nimekupenda kwa upendo wa milele. Angalia, anaambia mtu ambaye anajua kesho anaweza kosea. Anaambia mtu ambaye anajua kesho anaweza teleza. Lakini anamwambia upendo wangu huu ni wa milele, hautapunguzwa na udhaifu wako. Chenye kinamaliza watu, kinawatoa kwa Yesu, ni wakati watu wamesahau ya kwamba Bwana anawapenda. Watu wamepima upendo wa Bwana kutokana na vitu ambavyo wanafanya duniani, kulingana na pesa walizo nazo na umaskini walio nayo na mashida za ndoa walizo nazo na mashida za afya. Wanapima upendo wa Mungu kwa hiyo viwango. Mungu ni zaidi ya vile unafikiria. Upendo wa Bwana ni zaidi ya vile amekufanyia na vile hajakufanyia. God's love is unique. God's love is not changeable. God's plan is not reducible. You cannot reduce the love of God. There is nothing that reduces the love of God for people. Hallelujah. Ulikuwa unajua hiyo ama hujui? Did you know that? Hakuna kitu inapunguza upendo wa Mungu kwako, hata dhambi yako. Enda leo kwa klabu. Tenda na Yesu hapo kwa klabu, mkae naye hapo kwa meza. Mkishamaliza ukitoka anakupeleka polepole na kugongesha kwa mawe ta. Ukifika kwa nyumba unapata hakuna kucha. Anakuambia unajua hii kucha nimetoa kwa sababu ninakupenda, sitaki kurudi huko tena. Upendo haipui. Kwanza chenye kitakujeruhi ni upendo. God's love. Hallelujah. Eti ni namna gani ya kwamba Bwana ametupenda, ametufanya watoto wake, na hivyo ndivyo tulivyo, na upendo huo haukuishi. Gundua leo Yesu amekupenda kwa jina la Yesu. Natangaza upone kwa kugundua upendo wa Yesu.
Amen.
Discover the love of Jesus for you. Hallelujah.
Amen.
Wangapi wameanza kugundua ya kwamba kumbe Yesu anawapenda? Inua mkono nione. Umeanza kugundua haya, kumbe Yesu ananipenda. Inua mkono vizuri nione. Umegundua Yesu anakupenda? Amen. So kukosa kwako fedha kusikupatie stress tena.
10.
Ndoa ya uchungu isikupe stress tena.
10.
Magonjwa isikupe stress tena.
10.
Unajua kuna wakati sisi tunasababisha shetani anatupiga sisi wenyewe. Shetani akishajua wewe ni mdhaifu. Niliwaambia siku nyingine nilikuwa ninalima na ndume. Alafu ukilima na ndume zilikuwa nne. Nne, ndume nne, alafu nashika plow. Sasa mwenye anafukuza hizo ndume anatafuta kujua kila ng'ombe ina udhaifu gani. Kuna ng'ombe zingine. Wangapi wameifuga ng'ombe ndume? Umeifuga ng'ombe ndume? Yes. Hizo ng'ombe kuna vile ziko na tabia fulani. Kuna moja ukiinua tu kiboko hivi inaiogopa sana. Inakaza inaenda. Si ni kweli? Na kuna ingine hata uchape unapiga tu na inatembea tu hivi. Kwanza ukishaipiga 2, 3, 4 na inapeleka kichwa hivi inalamba hapo. Haishtuki. Sasa hiyo ukishinda ukichapa itararuka ngozi na wewe ndio utapata hasara wewe mwenye ng'ombe. Ikiraruka ngozi utapata nini? Sasa ushindi ukichapa hiyo unatafuta ni wapi inaweza guza istuke. Kuna ingine ukishika mkia hivi. Wangapi wanajua hiyo? Kiguza mkia namna hii unasikia? Haitaki kuguza mkia. Sasa hiyo unaenda hivi na saa hiyo mkulima mwerevu hauguziguzi mkia, ushindi umeshika itazoea. Ikizoea utakosa mahali pa kushika. Hallelujah. So anahakikisha wakati unaguza tu namna hii tap inakuwa strange. Hizi nyakati zingine unainua tu mkono hivi na unasema hey, nataka kuguswa. Ukiinua mkono hivi nasema nataka kuguswa, inatoroka. Kwa hivyo shetani huwa anajua udhaifu wa mtu, ni wapi nitagusa huyu atoroke kwa wokovu. Ni wapi nitagusa? Sasa shetani anagusa. Kwa hivyo wewe ukikuwa muoga muoga, ndoa tu inakupea stress, tumbo tu ya njaa peke yake stress, kitu fulani kitokea stress. Kuna wengine ukikosea kwa dhambi, wewe mwenyewe unatoroka Mungu, unasema hapa. Sasa shetani anajua, akikuweka tu kwa dhambi kidogo tap, unatoka wokovu. Ni mwanadamu ndio utoroka wokovu. Si Mungu wacha mtu. Mwanadamu utoroka wokovu, anajiambia mimi ni mbaya, wacha nikimbie. Alafu mwenyewe anakimbia. Haleluya.
Amen.
Bwana anasema upendo ambao kwako ako nao juu yako ni wa milele. Naomba uponye moyo kwa jina la Yesu.
Amen.
4. Romans 15:4.
Neno la Mungu linasema,
Mwingine atafute Psalms 119:28.
kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa ili kutufundisha sisi,
Kwa vile yote yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa ili kutufundisha sisi, kutufundisha, kutusaidia kujua wakati mioyo inaugua tunafaa kufanya nini. Soma.
ili kwa saburi na faraja ya maandiko tupate kuwa na tumaini.
Yes. Yes. Ili kwa saburi na faraja ya maandiko tupate tumaini. Watu waliopoteza tumaini wakisoma neno la Bwana na kuliamini huwa linarejesha tumaini. Ni jambo la ajabu sana. Hapa nikiuliza mtu alishika lini Biblia yake mwisho? Tuambiane ukweli. Kwa wiki mbili zilizopita hapa kuna watu hawajaishika Biblia yao. Walishika ukiwa kanisani hapa. Ukiwa mtu ambaye hausomi neno, haufungui Biblia, usome, read anything, read anything. Just read anything. If you can't read, listen to a certain preacher. Sikiliza tu, sikiliza tu. Wacha na TikTok. Wacha na vitu vingine ya TikTok. Unashinda tu kwa simu hivi, unacheka peke yako mpaka unashangaa, unafurahi. Unacheka, unashangaa. Si mbaya saa zingine kujientertain, lakini unacheka, unashangaa, unacheka, unashangaa. Alafu mtu anashindwa, huyu anacheka nini? Anakuja kuangalia. Na umecheka mpaka unalia machozi. Alafu unasema, unaangalia kitu yenye mtu alienda hivi alafu akateleza akaanguka tu. Hiyo ndio unacheka mpaka unalia machozi. Ambia mtu sorry madam. Unaangalia kitu si muhimu na moyo unaugua. Wacha nikwambie, Michekesho hiyo ni ya kuponya moyo wako kwa muda. Wakati itaondoka hivi, unarudi kuugua tena, kwa sababu haileti tumaini. Kinacholeta tumaini ni kusoma neno, reading the scripture. When you read the scriptures, you get hope, you revive your hope. Na moyo ukimrudia Yesu, vitu zingine zinafuata. Natangaza usome neno kwa jina la Yesu.
Amen.
Start reading the word of God in Jesus' name.
Amen.
Psalms 119:28. Inasemaje?
Inasema, nafsi yangu imeyeyuka kwa uzito,
Nafsi yangu imeyeyuka kwa uzito,
unitie nguvu sawasawa na neno lako.
Unitie nguvu inayotokana na neno lako. Anasema amesoma neno na akasikia moyo wake umeyeyuka. Bwana anamwambia neno lako Daudi anasema moyo wangu umeyeyuka Bwana. So unipe nguvu ambayo inatokana na hili neno ambalo limeyeyusha moyo wangu. When you read the word by faith and by the Holy Spirit, it breaks a heart. Moyo ambao una ugumu, moyo ambao unaugua, moyo ambao unateseka, moyo ambao una stress, huo moyo unayeyuka. Hiyo mavitu vinaondoka, unasikia umekuwa quenched wakati una believe the word. Tafadhali soma neno. Soma maandiko ya Bwana. Chukua muda wako. Kama huwezi soma neno, listen to a certain preacher. Fungua mahubiri usikilize. Fungua mahubiri. Sikiliza mahubiri. Bwana asifiwe. Mahubiri kama hii ukipata kwa TikTok, fungua wewe sikiliza. Hello? Sikiliza hata mhubiri mwingine mwenye hujui. Sikiliza mzungu fulani mahali, mhubiri fulani wa Nigeria, mhubiri fulani wa South Africa. Just listen to the word. Hello? Ni watu wangapi huwa wanasikiliza mahubiri kwa wakati wao? Inua mkono. Unakaa tu chini unafungua mahubiri yoyote unaanza kusikiliza. Inua mkono leo. Bwana akusaidie sana. Na usirudi nyuma. Listen to the word. Let me tell you something. Kiwango ambacho moyo wako utapona na ufanye mambo mengi kinategemea na ufunuo ulio nao kuhusu Mungu. You can never rise above the revelation you have. Hakuna vile unaweza inuka zaidi ya kile ulicho nacho. Unaweza amini, unaweza kuimagine wakati wewe mwenyewe usomi neno na huna kitu kwa idea, you have nothing in the head. Una kitu kwa kichwa. Sasa unafikiri what will you do? You can never do what you don't know. Ai. Hello. Unaweza toka kwa nyumba yako saa 10 kamili asubuhi, saa 10 kwa giza, na hujui penye unaenda. Na ufungue tu mlango na utoke. Mtu akikuuliza unaenda wapi? By the way naenda wapi? Hata sijui. Unaweza? Unaenda wapi? Ndugu, unaenda wapi asubuhi? Umeamka mapema. Unaenda wapi? Aya. Naenda wapi? Hata sijui. Unaweza? Na unajua huwa mnafanya hivyo. Do you know that's what you do every day? Hello? Jiulize wakati huwa unaamka saa 2, huwa unaamka ukienda wapi? Sema sijui. Yeah? Asubuhi unaamka saa 2, unaamka ukienda wapi? Na saa 11 huwa unaamka ukienda wapi? Ulipolala jioni ulikuwa na plan? Did you have a plan in the evening? Wakati unafanya kazi ukiwa unafikiria pesa yako unataka kufanyia nini? Kuna watu ambao hawana plan hata pesa yao, their own earnings. Hawana plan nayo. Wewe unapata tu mshahara unasema nimepata pesa, nimepata pesa. Nikipata pesa hii mpaka unaahidi kila mtu. Nikipata pesa hii mwezi, unajua nitakufanyia kitu fulani. So nibaia soda leo. Kesho kutwa ni mshahara. Nikipata nitakubuyia. So nifanyie hii. Kesho kutwa ni pesa. Nikipata mpaka umeahidi watu, umesema nitafanya, umepanga tu mipango, yani kila kitu nitafanya, nitafanya, nitafanya mshahara. Alafu ukipata kwa kibanda ya mboga peke yake unapeleka 8,000. Alafu unagundua kumbe hujalipa rent. Alafu unagundua kumbe hujafanya hii. Unakopa kopa kila mahali. Yani you don't have a revelation of everything. Wewe unakopa kopa. Ukiona kitu ya bure unakimbilia. Ukiona pesa ya bure unakimbilia. Ukiona simu ya mkopa mbio unafikiri ni ya bure. Ukisikia kuna chama ya wamama wanapeana pesa, mbio uko pale mpaka unalalamika, mpaka unafunga, you are fasting, ukope pesa. Ukinyimwa unalalamika, sijui ni shetani gani ananitesa sikopeshwi. Si utafuta yako. Si utafuta pesa yako. Fungia mkono wako.
Hii wadada sasa nikifika hapo wanakasirika. Kwani mnakasirika nimewakosea nini? Mimi nimewakosea nini? Uliza mtu bishop amekosea nini wewe? Hallelujah. Ukiingia kwa maisha hiyo inamaanisha you have no plan for your destiny. You don't know what you need to read. You need to know. You need to listen. You need to hear. Kwa sababu vidonda vingi vinatokana na mizigo ambayo umejibebesha mwenyewe. Vidonda vingi vinatokana na videni deni. Hello, acha nikwambie. Ngoja nikwambie. Unaona hizi banga hizi? Mnaona hizi mabanga? Hizi banga zilikuja. Bank zimefanya watu wajinga maskini. Watu ambao hawana plan, hawasomi, hawajui, zimewafanya maskini. Wanakuja wanakupembeleza, wanakuambia kuja kopa. Alafu wewe unaenda unakopa, unakopa huna plan. Ndio unaambia bibi, nakwambia nimekopa pesa. Unaona twende tutembelee mama yako. Mnaenda. Haya, alafu unafanya ujue wakati utarudi ukipata nothing kwa envelope, bibi yako atakuacha. Sasa huyu ni bwana mjinga. Hana pesa. Hata kumbuka ulichukua ukipelekwa. Sema huyu ni bwana mjinga huyu. So read the word. Maandiko inasema wakati Daudi anasoma neno linavunja vunja moyo wake, linamyeyusha, linamfanya mambo mengi na stress na mawazo ya kufikiria hana pesa, sijui hana ndoa, sijui hana nini, sijui hana afya, sijui bibi ametoroka, sijui bla bla. Hiyo mambo ati neno la Mungu linaondoa hiyo mawazo, linampa tumaini mpya ya kwamba mimi niko na wewe. Alafu unapona, unatulia. Hallelujah. Biblia inasema heri mtu mwenye ako na meko kafu isiyo na kitu na ako na Yesu na ako na amani. So ukisoma neno linakupatia comfort. Neno linakupatia nguvu. Bwana asifiwe. Point nyingine ni joy. You should rejoice in the Lord. Nasema point nyingine ni joy. When you have joy of the Lord, start to rejoice. So umeshagundua nakupenda? Umesoma neno limekuambia ninakupenda, niko na wewe, usifanye nini, jipe moyo, majaribu yako lakini hivyo hivyo. Halafu saa hiyo utasikia kumbe niko tu sawa. Sasa anza kurejoice. Rejoice in the Lord. Let me tell you something. When you rejoice in the Lord, you become strong. Kitabu cha Nehemiah, Nehemiah what? Nehemiah chapter 8 verse 10. Inasema, the joy of the Lord is my strength. So when you rejoice in the Lord, you become strong. You become strong in life. You become strong in prayer. You become strong in life, strong economically, strong in everything. Bwana asifiwe. Wewe hujaiona mtu mwenye ana earn shilingi 8,000 na anafanya mipangilio yake vizuri na anafurahia maisha. Na hujaiona mwingine ambaye anapata 200,000 lakini anadaiwa na kila bank, ako na gari ya loan, ako na loan ni maloni mbili kwa bank, amejenga nyumba ya loan. Kwa sababu aliona 200,000, sasa kila kitu loan loan. Sasa saa hiyo mwisho wa mwezi anapata shilingi 4,000 na 4,000 yenyewe haitoshi hata mahitaji. Kila kitu ni loan, nyumba loan, nini loan, kila kitu ni deni. Mtu kama huyo huwezi kuwa na joy. But when you rejoice in the Lord, you have the joy of the Lord. Start feeling the joy of the Lord. Hata wakati mambo yanakuwa magumu, unasikia hii, unasikia hii mlima, unasema Jesus, thank you because you are always with me. Even the hardest situations of life. Hata kwa hali ngumu kabisa, Bwana uko na mimi. Unamwambia Bwana, thank you Jesus because you are with me. Hapo ndio Bwana anakutia nguvu. Unajua ninakuambia mambo ambayo inafaa ikutie nguvu za Bwana ndio zikuondoe ndani ya mambo yaliyofanya moyo ukaugua. Sasa ukiwa na stress siku nyingi, ni wangapi ambao wamewahi kuwa na stress alafu ikaleta bread kwa table, ikaleta mkate mezani? Umekuwa na stress mpaka hiyo stress ikafungua kamlango ukapata kaunga. Inua mkono nione.
Ukakuwa na stress nyingi mpaka ikafanya ulikuwa na ulcers ikaisha. Stress inamaliza ulcers ama inaleta ulcers? Stress inamaliza pressure ama inaleta pressure? Ni nani aliyekuwa na stress ikamaliza ulcer? Inaongeza shida. Na kama inakuongezea shida, kama inakuongezea stress, jiambie Yesu nitakufurahia. Haleluya. Wafilipi 4 inasema furahini katika Bwana siku zote. Tena anasema furahini. Wakati mambo yameharibika, furahia katika Bwana. Wacha kukua mtu ambaye unalaumu. Unalaumu huyu, unalaumu. By the way, hakuna mtu anaweza sababisha shida yako na hakuna mtu anaweza ondoa shida yako. Hakuna mtu anaweza ondoa shida yako, hakuna mtu anaweza sababisha shida yako. Ukiwa maskini, hakuna mwanadamu anaweza kutoa ndani. Ni Mungu. Na kama Mungu atakutoa ndani, atatumia wanadamu. Mungu hutumia wanadamu. Mungu hutumia wanadamu. Mungu hatumii miti, anatumia watu. Mungu atakuunganisha na watu. Hebu nikuulize, ukipewa Central Bank of Kenya ikuwe yako, alafu watu wote duniani wakufe, wote mpaka polisi. Polisi hakuna mwenye atakushika, president hayuko, watu wote duniani wamekufa. Alafu wewe umepewa Central Bank of Kenya na umepewa pesa yote ni yako. Unaweza fanyia nini? Watu wa kupokea hiyo pesa hakuna, ndio wakuuzie kitu fulani unataka. Hawako, wamekufa wote. Utafanyia nini pesa? Si inatakiwa kuwa na mtu atapokea hiyo pesa ndio akupe chenye unataka. So ukipelekwa Central Bank of Kenya uambie hiyo pesa yote ni yako, chukua. Na watu hawako wenye watapokea pesa. Ama pesa utaweka wapi? Pesa utafanyia nini? Wewe unasikia kile nakuuliza kweli? Ukipelekwa Central Bank of Kenya ufungiwe ndani, alafu uambiwe hii pesa yote ni yako, sisi ni polisi hatukushiki, tumeweka bunduki chini na tumeenda. Hii pesa yote ni yako na ufungiwe ndani na kufuli. Utafanya aje hapo ndani? Pesa ni yako. What will you do? Na ukipewa hiyo pesa yote ubebe na magunia uende nayo, na watu hawako. Ukienda supermarket mtu wa kuchukua hiyo pesa akuuzie chenye unataka hayuko, amekufa. Amefunga supermarket. Ukienda mahali penye unatakiwa utibiwe magonjwa hawako, daktari hayuko, wamekufa. Haya, ukienda kila watu hakuna, utafanyia nini pesa? Kwa hivyo Mungu hutumia watu kubariki watu. Haleluya. Lakini usiangalie watu, angalie Mungu ambaye anaweza kuwatumia watu. Usiangalie pesa haiwezi solve problem. Ni Yesu anaweza. Haleluya. Point nyingine ni planned prayer. Maombi iliyowekwa kwa mpangilio. Maombi ambayo umejipanga nayo, sio maombi ya kuambushiwa, sio maombi ambayo imeitishwa na pastor na bishop, sio maombi ambayo umeanza kuomba kwa sababu uko na shida fulani. Sio eti maombi umeanza kuomba kwa sababu umegundua kuna magonjwa kwa nyumba. Hapana. Hiyo unakuomba under pressure. Siongee kuhusu maombi ya kuomba under pressure. Hii maombi ya kusema ati nataka kuomba, nataka kuombewa, nataka nabii, nataka fulani, hiyo si maombi. Hiyo ni vitisho ya watu wapumbavu, watu ambao hawaelewi wokovu, watu ambao hawana Mungu. Ni threat, mbinu, those are efforts of survival. Hizo zinatwangwa mbinu za kusurvive. Struggle for survival. You are only struggling to survive. Lakini I am talking about planned prayers. Praying strategically. Praying with plan. Unaomba na mpangilio. Unaomba umejipanga kwa maombi. Bwana asifiwe. Unajua Wakristo wengi huwa wanaomba wakati wa shida. Na ukitaka kujua hata wewe mwenyewe, wewe omba vizuri utaona. Ukiomba kwa bidii alafu shida unaombea iondoke, unapoa kuomba. Kuna watu wanaomba kwa bidii apate ndoa. Akishapata bwana unasikia, hii Sunday ndio tunaenda out. Unajua bwana wangu anakuanga busy. Anakuanga busy. Anakuanga aje? Busy. Yaani unafikiri tukisema busy inamaanisha yani wako busy sana. Bwana wangu anakuanga busy mpaka Saturday jioni. Bishop niombee tu, tuko pamoja, nimeweka 100 ya sadaka kwa paybill. Busy, sasa leo ndio siku tunaenda out. Aki Bishop, Mungu akubariki. Ona vile tumekuwa out, nilipelekwa kwa hiyo hoteli, hata usikie aibu.
Umespend 3,000 na umetuma 100 kwa kanisa ya sadaka, alafu unaniletea ushuhuda. Shame on you. Ibada hujakuja, mahubiri sijakuhubiria, sadaka hujatoa, alafu ushuhuda ulipata hapo kwa kanisa unaniletea ushuhuda. Ambia mtu shame on you. Pungia mkono wako. Wangapi wananipenda? Watu wataanza kunichukia kwa hii kanisa. Bwana asifiwe. Kuna watu ambao hawaombi maombi imejipanga. You are not strategic in prayer. You don't plan for prayers. Unafaa kuwa na mpangilio wa maombi. Unafaa kuwa na mpango wako wa maombi. Umejipanga aje? Kuna watu hapa wamepanga kufanya biashara, wamepanga kwenda kazi mapema, wamepanga, lakini hakuna mpangilio wa maombi. Kuna mtu hapa kuna plani ya maombi? Kuna mtu hapa? Niambie. Hebu tafakari kwa mawazo yako. Uko na plani ya maombi iko? Yenye unaamka asubuhi unasema saa yangu ya maombi ni saa fulani. Ako. Je, upo? Je, mpo? Mko na plani ya maombi? Do you have programs? Are you strategic? Are you doing prayer plans? Ama ni kushtuliwa tu na magonjwa? Ama ni kushtuliwa tu wakati umesikia ati wewe unaenda kazi na uko na nafasi ya maombi and you don't pray. Wakati kazi imeisha ndio unatuonyesha umejikaza kwa maombi, uko hapa saa 11, ni vile hauna cha kufanya. Ni vile hauna cha kufanya. Hiyo ni vitisho unatisha. Maombi mazuri ni maombi unafanya wakati hauna nafasi. That's a good sacrificial prayer. You should do a sacrificial prayer. Maombi unafanya wakati hauna nafasi ya kuomba. Maombi unafanya wakati wewe mwenyewe umechoka. Umefanya kazi mpaka late, lakini unaamuka unaomba. Unaambia Bwana, ukipenda Bwana nikumbuke. Angalau umelemewa kabisa, umeshindwa kabisa kabisa, yani unasikia uko mgonjwa na unaomba mpaka unachukua maji unanawa uso, ka upepo kana kupiga. Unasema Mungu nikumbuke, mpaka unaanza kulia machozi. Mungu siwe nashindwa kuomba. Mungu, unalia tu machozi pale kwa ground. Unalia machozi, unamwambia Bwana, Bwana, mimi nashindwa kuomba na mimi ni wako. Na maandiko inasema Bwana, niombe bila kukoma. Baba nakuomba unihurumie. Angalia siwezi kuomba Bwana. Nashindwa kuomba hata dakika 10. Yesu ni rehemu. Unasikia roho inalia, roho inaugua. Baba, hii afya ni wewe ulinipa. Hii kazi ni wewe ulinipa. Bwana ni wewe umenipa afya. Ndoa ni wewe umenipa Bwana. Baba ni kwa ajili yako. Nimesimama kwa ajili yako Bwana. Wengi wazuri kuniliko wamekufa. Baba na mimi siwezi hata nikaomba. Baba sina hata muda wa kukushukuru. Baba unisaidie. Ambia Bwana kile unafaa kumwambia. Tambua shida ulio nayo, mpe Bwana. Acha tu kusema mimi aki mimi usingizi inanilemea. Haki mimi haki wewe unaomba. Haki mimi ndio. Kuna wengine ambao wanauliza huwa unaomba, ndio nimepanga kwanza leo. Alikuwa amepanga ama ni muongo huyo? Tukimaliza wiki mbili namwambia wewe leo uliomba? Sema Bishop unajua leo nilikuwa na kazi mingi lakini nilimaliza tu jana. Sasa leo ndio nimepanga kuanza. Naomba tu Mungu anipe neema leo. Alafu unatoka hapo tunaachana nawe ukiwa unasema leo mpaka unasikia mpaka unaona tu ukiomba kwa spirit. Unajiona tu usiku wa manane mpaka asubuhi unaomba. Ikifika usiku wa manane umelala, unalala kama gunia nguruwe. Ukiamushwa mpaka unaambiwa alamu inalia, ni saa maombi. Unaangalia taa unasikia na kuumiza macho. Hii simu ina moto. Zima alamu. Nakuletea nyef nyef. Hello? Because you have no plan for prayer. I declare, ninatangaza uanze kuomba kwa mpangilio kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea neema kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea nguvu za Bwana. Receive the power of the Lord. Start praying by plan, strategically.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wacha kuomba ni kama hutaki. Wacha kuomba ni kama umelazimishwa. Hello people. When you are prayerless, maisha yako inaishi na giza. Biblia inasema uamuke. Umelala sana, sasa ufanye nini?
Uamke. Unaona, a prayerful life ni maisha inaishi kama mchana. Maisha ambayo inaishi kama mchana. Ukiomba kwa bidii, uwepo wa Mungu unakuwa ndani yako. Na Biblia inasema Yesu ni taa. Jesus is light. So when you are prayerful, unakuanga uko awake. Ingawaje umelala, lakini uko awake katika mawazo, kifikra. Usipokaa kwa maombi, shetani huwa anajua wewe maisha yako iko na giza. Na maisha ikiwa na giza, shetani anajua huyu amelala. Maana watu hulala usiku. Hebu tusome maandiko. Soma Wafalme wa Kwanza 3:19. Inasemaje? Mwingine asome Mathayo 13:25. Wafalme wa Kwanza 3:19. Mwingine asome Mathayo 13:25. Mwingine atafuta Mathayo 26:45, 43 hadi 45.
Wafalme wa Kwanza 3:19.
Mpaka 20 inasemaje?
Neno linasema,
Soma 19 kwanza.
Na mtoto wa mwanamke huyo akafa usiku,
Mtoto wa mwanamke huyu akafa usiku,
maana alimlalia.
Maana alimlalia. Alikufa saa ngapi? Maana alifanya nini?
Alimlalia.
Unajua wakati wa usiku, tunaongea kuhusu hadithi ambayo mnajua. Labda wacha nipapanue kidogo ndio muelewe. Tunaongea kuhusu wanawake wawili ambao walizaa watoto na wakawa wanatumia kitanda kimoja. Mmoja akalalia mtoto wake, alafu na mwingine, alafu akaamuka akachukua mtoto aliye hai na akapeana maiti. Akapeana maiti. Bwana asifiwe. Alimlalia saa ngapi? Wakati wa usiku ndio watu huua vitu vyao, ndio watu huua watoto wao, ndio watu huua vitu ambavyo viko ndani ya maisha yao, ndio watu huua ndoto hatima zao wakati wa usiku. Na usiku wa Mkristo ni wakati mtu haombi. It is your season for prayerlessness. The period of your prayerlessness, that is when you are asleep, you are slumbering. And during that sleep, utalalia mtoto wako. Huo ndio wakati utalalia mtoto wako. Kuna watu ambao wako hapa lakini watoto wao walikufa kitambo. Hatima ilikufa, vipawa zilikufa, maisha ilikufa, ndoto zako zilikufa. Maandiko inasema wakati wa usiku ndio alilalia mtoto wake akafa. Soma 20.
Akaondoka kati ya usiku, akamwondoa mtoto wangu ubavuni pangu, mimi mchakazi wako nilipokuwa usingizini. Akamweka kifuani pake, na mtoto wake mwenyewe aliyekuwa amekufa akamweka kifuani pangu.
Akanipatia mimi. Hebu nikuulize, huyu anasema wote wawili walikuwa usingizini, si ndio? Lakini chenye huyu alikuwa anafanya, huyu anakumbuka. Anasema yeye alilalia mtoto wake na wangu alikuwa hai. Bwana asifiwe.
Amen.
Na wakati wangu alikuwa hai, akachukua wangu akanipa wake. Ona vile shetani anafanya wakati wa usingizi. Hivyo ndio shetani anafanya. Unakuta kwamba ulikuwa unaishi kwa maisha yako vizuri, ulipoingia kwa usingizi akapindua. Uliolewa na mume mzuri, mkapendana, mkakaa miaka 2 ya kwanza vizuri, katika usingizi akapindua. Ulikuwa na ndoa ya furaha, iko na fedha, mnafanya kazi, wakati fulani shetani akapindua. Ulikuwa na afya yako vizuri, unaendelea vizuri, ulipokuwa kwa usingizi shetani akapindua. Anachukua kitu chako kizuri, anakupatia kibaya. Maandiko inasema huyu mwanamke akasema, hapana, mtoto wangu ni huyu aliye hai, huyu wake ndiye alikufa. Inamaanisha huyu mwanamke huyu alikuwa anaomba. She was prayerful. Wote wako ndani ya usingizi, lakini huyu mmoja anaomba, maana anaona kile huyu anafanya. Mnaweza kuwa hapo mwenyewe mnapata mshahara inatoshana, lakini mwenye hayuko kwa usingizi pesa zake zitafanya kazi. Mwenye ako ndani ya usingizi pesa zake haziwezi kumsaidia. Mnaweza kuwa wote kwa ndoa za furaha, na mmoja shetani anapindua hiyo ndoa inakuwa ni mateso, mwingine ndoa yake inabaki ikiwa inang'aa kwa sababu ako ndani ya mwangaza wa maombi. Haleluya.
Amen.
Ni nini yako yenye uliua? Na hata leo unapanga kwenda kulala tu. Hauna plan. Hata baada ya hapa hata hutakuwa na plan.
Bwana asifiwe.
Amen.
Watu wanaua watoto wao sio kwa kutojua, ni kwa sababu ya kukataa gharama. Kukataa gharama. You don't want a small sacrifice. Hautaki tu gharama kidogo ya kupoteza usingizi. Hautaki tu gharama kidogo ya kuamka. Hautaki tu gharama kidogo hata kuja kushinda kanisani ukiomba mchana. Hautaki tu gharama kidogo. Gharama tu kidogo hautaki. Look. Unakataa gharama ya maombi. Mtoto wako akikufa utagharamika sawa sawa. I told you sometimes we had a very rogue deputy principal, a very rogue one. A very arrogant one. Tulikuwa na deputy mwingine mkaidi. Sijawahi ona mtu kama huyo kweli. Alikuwa anaenda kwa gate ana hivi anapata guards, askari wa kwa gate. Wanafanya kazi, wameajiriwa na shule. Anamwambia, "Hey, you poor man, come here." Alafu anakuja anamwambia, "Wewe, hiyo umaskini yako usipochunga kazi nitakufuta kazi na uende ukufie huko na umaskini yako hii mjinga." Very abusive, very arrogant. Na huyu deputy hakuwa anajua eti hata yeye amesoma ndio lakini hajaokoka, ako tu na shida. Acha nikwambie alivunjika vunjika miguu, hata sasa hana miguu. Alianguka kwa shimo ya shule akavunjika, hao mawatchman ndio walimuokoa, wakamtoa ndani. Ni kiwete mpaka sasa hii. Hata hawezi drive, hawezi endesha gari yake mwenyewe. Kiwete, alilemaa miguu yote ilivunjika. Alikuwa arrogant na vita. Lakini alituambia siku nyingine jambo ambalo sijawahi sahau. Alituambia hivi. Alitusimamisha kwa darasa siku nyingine, alikuwa mwalimu wangu, alikuwa anafundisha business education na geography nikiwa high school, form 3 na form 4. Akatuambia hivi kwamba nataka kila mtu tusimame kwa darasa, tukasimama wote. Sasa akatuambia, unaniambia kile unataka kukua, ukikua mkubwa na unakaa chini. Yaani ukimaliza masomo unataka kusomea nini? What do you want to become? Sasa wote tukasimama. Wengine wanasema mimi nataka kuwa kitu fulani. Mimi I always wanted to be a medical doctor. Nilikuwa nataka kuwa daktari. Nikamwambia mimi nataka kuwa daktari. Nikakaa chini. Mwingine akasema mimi nataka kuwa kitu fulani. Kaa chini. Mwingine akasema mimi nataka kuwa kitu fulani. Kaa chini. Mimi nataka kuwa kitu fulani. Sasa akakuwa na mwanafunzi mwingine ambaye kama wawili hivi ambaye anajua ni wajeuri. Alafu mmoja akasema mimi nataka kuwa daktari. Akamwambia wewe unasema unataka kuwa daktari lakini wewe nakuona ukikuwa mkataji wa miwa kwa hii kijiji. Mwingine akasema mimi nataka kuwa wakili. Akamwambia wewe unasema unataka kuwa wakili lakini wewe unaenda kuwa watchman Nairobi wewe. Can I tell you something? That's what they are today. That's what they are today. Na kuuliza swali, mwalimu aliwalaani? Alisema hivyo kwa nini?
Aliwajua.
Aliwajua. Aliangalia tabia zao akajua tabia ya mtu anakaa hivi ni mtu atamalizia mahali fulani. Can I tell you something? Can I tell you something? Naweza kutabiria kama utakufa maskini. Naweza kukuambia kama utakufa tu utaishi maskini na taabu maisha yako yote. Na najua kama unaweza kusucceed lakini umekataa. Na najua kama hata uking'ang'ana hutaweza. Kwa sababu gani? Si ati Mungu ataniambia, nitakuangalia tabia. Ukitaka kujua mtu mjinga mpumbavu ambaye atakufa maskini, ni mtu ambaye unaamwanga kitu na hujaifanya. Unasema leo nitafanya hii na ufanye. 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 Usiku wa leo nitaamka niombe, hauamuki. Kesho nitafanya na ufanye. Wewe ninakujua ni mtu ambaye hakuna kitu utafanya duniani. Poverty is part of your life. It will eat you because of your character. Sema character.
Character.
Bwana asifiwe.
Amen.
Show me your character and I will tell you what you will become. Just show me your character. I'll tell you what you will become. Kuna jamaa mwingine alisema atakuwa engineer. Na ako tu Mlolongo hapa. Huwa anakuja ananiambia leo nimeenda mjengo. Hata nimelemewa. Imagine hajai kuwa hata fundi. Amekuwa mtu wa mkono kwa miaka 10. Hajai kuwa hata fundi. Na alimaliza form 4. Hata fundi hajai kuwa.
Sasa wewe unataka kuniambia jameni, hii kazi ya ufundi hii si mtu unaangalia na macho? Si mimi naweza angalia tu hivi fundi hivi na angalia na macho, naangalia hivi vile nakaa naona vile unafanya. Ai, na mimi najaribu. Najaribu kuta ianguke, bora isiniangukie. Ai we, nifutwe kazi hapo. Niende nijaribu kwingine tena, nijaribu nifutwe ninyimwe mshahara. Ya nne ni improve, ya tano ni mimi ni fundi. Ai we lalia masikio yako na ulalia hatima yako. Lalia mtoto wako, endelea kulala. Endelea kufanya nini? Si mimi nasema peke yangu, hata Paulo anasema. Kama umeamua kuwa baridi, endelea kuwa
Baridi.
Yes, Paulo anasema acha kupretend. Don't pretend you are born again and you don't pray. Amua useme mimi mambo ya kuomba sitaki. Sema tu hata wokovu sitaki. Sababu kama umeokoka na uombi, hautakuwa tofauti na mtu ambaye hajaokoka. The only difference ni wewe utaenda mbinguni, yeye aende jehanamu. Lakini wote mtapigwa na umaskini, mtapigwa na magonjwa. Hata wacha nikwambie, kuna watu wengine ambao wako huko duniani na wanabidii sana. Ndio shetani anawapiga na mateso na magonjwa, lakini umaskini hauwezi. Wamekataa umaskini. Wamekataa magonjwa. Sasa na watu waliookoka wanataka kuzalia Mungu matunda gani? They don't pray. Eti oh, ndoa iliharibika, so what? So what? Unajua kazi yangu nilifutwa kazi. So what? Ulifutwa kazi, so what? So what? So what? President ameharibu economy. President unataka kuajiri wapi? Kwa kitchen wako ndani, ameajiri watu kwa kitchen wamejaa. Polisi wamejaa. Army wamejaa. Mahospitali madaktari wamejaa. Unataka kuandika kazi ya kupeleke wapi? Atakupeleka mahali hakuna kazi. Mahali hawahitaji mtu. Atakupeleka wapi? Why can't you pray? Why can't you take action? Why can't you decide ya kwamba sitaangalia watu, nitamwangalia Yesu? Maana usipojipanga maisha itakupanga. You should either plan for life or it plans for you. Choose what you want or accept anything that comes your way. Look here. Look here. Chagua kile unataka kwa maombi. Choose what you want in life in prayer. Chagua maisha unataka kwa maombi. Come on people. Nilikuwa naonyeshwa leo usiku nikiwa kwa maombi. Ati imagine nikiwa tu kwa maombi, nilikuwa hapa tu naomba. Alafu nikafika mahali nikakaa. Nilikuwa tu nimekaa hapa, nimewekelea kichwa hapa. Alafu naongea hapa pole pole, naongea na Mungu pole pole. Alafu ka usingizi kakanichukua. Nikiwa nimekaa hapa kwa altar hapa. Ilikuwa saa 8:30 hapa. Ka usingizi kakanichukua hivi. Ka usingizi kaliponichukua, niliona watu wawili majambazi wakakuja na walikuwa na sword. Na walipokuja wakaniambia, we ng'ang'ana na maisha yako. Hawa watu wengine wamechagua tuishi nao. Wengine wameamua hawataki kuomba, watufukuzi. Wewe unatufukuzaje ndani ya maisha yao na wenyewe wametukubali? Oh my gosh. Nikaona eti wanataka kunidunga. Nikaona hapa kwa altar hapa. Nikaona eti kumbe kuna mahali pa kukaa hapa juu. Nikaruka nikakaa hapo juu. Nilipokaa hapo juu nikaona hiyo wall iko na mamawe zenye ziliwekwa tu ambazo hazijajenga lakini zimesimama hivi. Nikachukua tofali moja nikapiga mmoja akapasuka kichwa. Huyo mwingine alipoona hivyo akawachilia sword chini akakimbia akatoka akaenda. Walipoenda huyo mwenye alikuwa hajapasuka kichwa, niliposhuka nilipata huyu mwingine hayuko. Huyo mwenye amepasuka kichwa akaniambia hata ukinifukuza kanisani ndio sitakuja, lakini nitawaendea kwa nyumba siku ya leo. Baada ya kusikia hii, hata usiku wa leo najua hutaomba. Sina kujua. Hata usiku wa leo hutaamka. Why? Nimechoka sana. Unajua nilisifu sana kwa ibada. Ulikuwa unasifu shetani ama Mungu? Kama unasifu Mungu unachoka aje? Choose what you want in prayer. Umegundua upendo wa Mungu? Yes. You You have discovered the love of God for you. You are now rejoicing in him. Bwana amefurahi. He has made you strong. You are strong and you cannot choose anything. Praise Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mimi sasa nikiwa na pesa kwa mfuko, alafu niko na pesa kwa mfuko na natamani kukula kitu ama natamani kukunywa kasoda ama chai, alafu na niko na pesa kwa mfuko na nikatae kwenda kununua, nitashiba. So unadhani vile Mungu amekupenda na amekukubali na ako na wewe, sasa unadhani kile unataka utapata? Ita kile unataka kwa maombi. Ita watoto waliookoka kwa maombi. Ita kazi yako kwa maombi. Ita vitu ambavyo unataka kwa maombi na uchukue hatua ya kuviendea. Go for them. Angalia, fungua hiyo kibanda na uite kwa maombi. Ita wateja kwa maombi. Unaita wateja kwa maombi wakuja wanunue nini na hujafungua kazi? Hello? Watu wa Mungu wako na vitu. Unataka kuanza kufunga na kuomba na ufungui kazi. Sasa utaomba watu wakuja wanunue nini? Unataka kununue wewe? Eh? Bwana asifiwe. Hujafungua kibanda ya mboga na unafunga na kuomba, unataka pesa ikuje. Watakuja kununua nini? Ama unataka tu wakuja kurushia tu pesa yao wakienda? Kwani wewe ni kiwete? Hello? Wewe unataka promotion kazini na kazi yenyewe hata huna. Sasa utapata promotion aje na huna kazi? Chudai kile unataka. Kizuizi kazini, ondoa, ondoa. Listen to me. Jesus is saying, you have not yet told me what you want in life. Haujaniambia ni nini unataka kwa maombi. You have not told me. Kazi yako ni kulala usingizi na kulaumu. Unafikiri vile utaishi ukilaumu bwana yako ndiye atabadilika? Mabwana wengine ni wajinga tu kama mimi. Maembe tu, hawezi kufanya kitu. Utaomba, unaomba, unaomba na yeye anakaa tu pale. Hujaiona wanaume ambao wanakaa starehe, anakaa namna hii anacheza draft. Anakaa namna hii. Ameweka mguu juu ya ingine. Anacheza draft. Ama anaangalia wengine wakicheza draft akikula njugu. Kutoka asubuhi saa 3. Alafu anatokea pole pole anasema, wazee naona jioni imefika. Acha nifike kwa nyumba nikule sapa. Sapa yenyewe ulitoa wapi? Unakula sapa aje? Hey, come on. Unakulaje sapa? Hata usikie aibu ya kula sapa. Si wewe ulale. Unakulaje sapa? Chukule draft. Chukule game, chukule company uko nje. Unakulaje sapa? Hello? Ama unakuta mtu mtoto msichana umeenda shule. Alafu umetoroka kusoma, umefika form 1 umekataa kusoma, umepelekwa uende usomee tailor, ukasema mimi sishikangi. Alafu umekaa, alafu saa hiyo unaamka unaamua unarembeka, unavaa mini skirt. Alafu mwenyewe unatembea namna hii na two hips na two high heel. Unasema mimi siwezi olewa na mtu mwenye hana gari. Kwani hiyo gari? Huyu mwanaume huyu anaendesha Mercedes Benz, kwani aliokota wapi? Wewe unaita Mungu akuje, unataka kuvuna kitu hujapanda. Why can't you call for what you want in prayer and take action? Panda kwanza alafu uite mvua. Panda kwanza alafu ambie Bwana ashukishe mvua. Unalia Mungu alete mvua. Sasa niliona mwingine ako na plot hapa phase 3. Hapa tu. Alafu plot yake amejenga yote, rental houses. Alafu analia anasema Mungu leta mvua. Mungu, nikamuuliza unataka mvua ya nini? Akaniambia nataka tu mvua kwa sababu vumbi imejaa sana. Unalia Mungu alete mvua, wewe hujapanda. So uite Mungu alete wateja. Sasa nilitaka aniambie nataka Mungu alete mvua kwa sehemu kame zenye zinapanda chakula, tuletewe chakula. Sasa yeye asemi hiyo mawazo ya wale wanaolima hajui. Anasema anataka mvua ili vumbi iishe kwake. Na mwenye anaishi kwa matope anasema Mungu nataka uondoe mvua. Hajui kama kuna watu ambao wanahitaji mvua wapande chakula. Unaombea kitu hujui, unaita kitu hakina matunda kwako. Please pray. Plan and pray. Ingia kwa maombi, ita Yesu. Na niliwaambia hivi, kama wewe ni mzembe, kama wewe ni mzembe na unachoka chokelea, Bwana asifiwe. Hebu kuja kwa maombi tukusaidie. Wewe ni mzembe, si mbaya, saa nyingine unaweza lemewa.
Unalemewa, si ukuje kwa kanisa tukusaidie. Kuanzia mwezi ujao, Bwana asifiwe. Unajua kuna vile nimegundua watu wanakuwa funny sana. Ninakuwa nikiondoka tu nikisafiri wiki mzima niko nje. Huwa narudi napata watu wakuji maombi. Kabisa watu wamekaa kwa nyumba. Sasa nauliza, Bwana asifiwe. Mwezi ujao, kuanzia mwezi ujao tunaenda kuwa na mchungaji kwa hii madhabahu full time. Nitakuwa nakuwa ama yeye kila siku. Hallelujah. Na nataka kufanya mpangilio mzuri na praise and worship team ambao wanakuwa asubuhi na jioni, kwa sababu shetani anapiga watu. Jamani, sikia niwaambie. Huyo jambazi aliniambia hivi. Huyo jambazi aliniambia hivi kwa ndoto nikiwa nimekaa hapo. Aliniambia kwa kanisa ndio sitakuja, lakini kwa manyumba nitawaendea. So ujue anakukujia kwa nyumba. Shetani anakujia. Nakwambia ukweli, atakukujia. Hata useme mimi nimeshinda shetani kwa jina la Yesu. Wewe sema umemshinda kwa jina la Yesu, ukose kuomba, Yesu atakuwa na shetani akuchape. Yesu akiwa atakupiga, Yesu akiwa. Sababu Yesu ndiye atamwambia mchape aanze kuomba. Mchape aanze kunitafuta. Hallelujah. Oh my gosh. Huyu dada namjua ama simjui? Kuja hapa sister. Ni wewe ama ni mwingine? Ni wewe? Hebu kuja hapa. Ah. Simu yangu iko wapi jamani? Oh my gosh. Mtu angeniletea simu yangu muone huyu dada. Hata sijaamini kama wewe. Kumbe uko beautiful namna hii. Huyu dada alikuja hapa ikiwa uso ina mwaka uzaa, ilikuwa nyekundu vidonda tupu. Katikati ya wiki. Kila mahali uso wote vidonda vinamwaga uzaa hivi. Nimechukua video, nilimwambia nataka kuchukua video, nitakuonyesha kama umepona. Alikuwa anajikuna ndani ya vidonda anakuna. Yaani wakati anajikuna hivyo ndio anasikia vizuri na nyama zinatoka kwa makucha hivi. Nani alikuonyesha hii kanisa?
Niliambiwa na jirani wangu pale juu. Nimepeleka mpaka kasino.
Ulitafuta uponyaji kila mahali.
Haikuwa inaonekana. Nikipewa dawa nikipaka inaingia mpaka kwa akili naosha. Sasa wenye alinionyesha nikiwa pale ng'ambo. Akaniambia enda pale utapata usaidizi. Hata ukiniona si nilikuja kama nimejifunika kitambaa tu.
Kama amefunika uso yote, uzaha, vidonda nini? Nani aliyekuwa akamuona kando na mama? Mama ulimuona kweli? Ah, siku ya kwanza hata wewe hukua. Tulikuwa wawili peke yetu. Hello, acha niwaambie ukweli. Niliogopa hata kumuingiza ndani ya ofisi. Sababu uzaa inamwagika kila mahali. Nilimwambia kwa veranda hapo. Hakuingia kwa ofisi. Nilishindwa sasa hata akanyage ofisi nani ataosha. Lakini sikutaka kumjulisha kwa sababu alikuwa na uchungu mwingi. Unaambia Yesu?
Mimi nataka kuokoka.
Wow. Piga Yesu makofi mazuri. Mimi nataka hakuna Mungu kama wewe. Hakuna popote. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna popote. Oh, hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe. Hakuna Niokoe kuanzia leo, nimekuwa mtoto wako. Nitoe kwa mateso, nitoe kwa uchawi, nitoe kwa mikono ya watesi wangu. Andika jina langu kwa kitabu cha uzima. Kuanzia leo nimeokoka. Yesu, umekuwa Mungu wangu, umekuwa wokovu wangu. Nipe Roho Mtakatifu aniongoze kwa hii safari. Mimi peke yangu siwezi. Asante Mfalme. Baba, nakushukuru majana mabwana, wewe ni mkombozi. Asante kwa kuponya huyu dada Bwana. Ninatangaza moto ndani ya viungo vyake. Natangaza moto ndani ya ngozi. Natangaza moto ndani ya maisha yake. Baba wa rehema, nyamazisha wote waliomtesa. Nyamazisha wote waliomtesa.
Jina la Yesu.
Nyamazisha wote waliomtesa.
Kwa jina la Yesu.
Nyamazisha ufalme wao.
Kwa jina la Yesu.
Nyamazisha nguvu zao.
Jina la Yesu.
Nyamazisha vifungo vyao.
Kwa jina la Yesu.
Pasua makao yao.
Pass.
Pasua magonjwa yao.
Pass.
Pasua jela zao.
Pass.
Pasua miungu yao.
Pass.
Pasua uganga yao.
Pass.
Pasua uchawi yao. Pasua makao yao. Pasua jela zao.
Pass.
Pasua sasa. Tuma nguvu zao. Tuma uchawi yao. Tuma madawa yao. Tuma mitego yao. Tuma ufalme wao. Katika jina la Yesu Kristo. Baba, nimetangaza utakaso.
Eh Bwana.
Mpake mafuta.
Eh Bwana.
Andika jina lake kwa kitabu cha uzima.
Eh Bwana.
Leo ameokoka.
Ndio Bwana.
Bwana utamtetea.
Yes.
Kwa jina la Yesu nimeomba.
Amen.
Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Barikiwe sana dada. Haleluya. Kuna watu ambao wanacheza na wokovu na wengine hawajui cha kufanya kule nje. Bwana asifiwe. Duniani ni hatari. Haleluya. Nimekuambia tafadhali ingia kwa maombi. Tafadhali ingia kwa maombi.